Mabao 4-0 mchezo wa pili wa ligi na ni consistency nzuri kwa klabu ya Simba kwa msimu huu. Mabao 3 sasa hivi leo mabao 4. Kitu gani umekitazama kwenye mchezo leo? Juu ya kilele pia.
Ya kusema kweli tuna hayo mahubiri yaingia
Kwa mbali.
haingii yako mbali eh? Okay, sawa. Kusema kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza wachezaji wetu kwa ushindi huu mkubwa ambao tumeupata hii leo. Ukiangalia timu yetu kitaalam kabisa, unaona kuna mambo mengi mazuri yameongezeka kwenye upande wa timu yetu. Achilia mbali ongezeko la idadi ya goli moja, kwa maana kutoka magoli 3 kwenda magoli 4, achilia mbali hiyo. Lakini kitu ambacho kinafurahisha ni performance ya timu yetu imezidi kuongezeka siku hadi siku. Ukitazama Simba dhidi ya Tabora ni tofauti sana na Simba dhidi ya Fountain Gate hii leo. Kwanza kuna improvement ya kikosi kama kikosi. Timu imecheza kitimu sana hii leo. Unaziona pattern, unaona maelewano, unaona mawasiliano, unaona kila kitu katika mchezo wa leo. Lakini kingine ambacho kimeongezeka ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Tazama uwezo wa kijana Abdulrazak Hamza. Mechi ya kwanza dhidi ya Tabora ungesema labda pengine amebahatisha ama Tabora hawakuwa aggressive kwenye eneo letu la ushambuliaji, ndio maana akaweza kushine, lakini amedhihirisha kwamba yeye ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Kwanza hana papara, ametulia, anachukua mali miguuni kwa mchezaji kwa mpinzani, anaanzisha mashambulizi, hana mambo mengi, hakai na uchafu kama bahari, hataki shida. Ndio mchezaji ambaye mechi ikiisha hajatoka jasho hata kidogo. Yaani anatoka kwenye mechi kama afisa wa TRA, ametoka kuandika ushuru. Yaani msafi, hana shida hata kidogo. Sinaangalia kwa jicho baya, namzungumzia Abdulrazak Hamza. Na ukitazama akili yake yule mtoto inazidi kukomaa siku hadi siku, sababu wakati tunamchukua Abdulrazak Hamza kila mmoja alihisi pengine anakuja kuwa saidia fundi, yaani wacheze wengine yeye ataingia baadaye, lakini amekuja kuchukua namba moja kwa moja. Ana dabo pale na Shemalom, na sio tu ana dabo kuongeza idadi, lakini anacheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Nini faida yake? Simba inanufaika na yeye, lakini tayari kama taifa limeshaongeza mlinzi mwingine wakati. Sitashangaa kumuona Abdulrazak akijumuishwa kwenye timu ya taifa kutokana na ubora aliyokuwa nao, lakini hata asipoitwa manake anatakiwa kwenda kuimprove zaidi. Lakini mtazame mtu kama Jean Charles Ahoua. Ukimwangalia Jean Charles wa mechi ya Tabora alikuwa anakosa hali fulani ya kujiamini hivi, alikuwa kama ana wasiwasi hivi katika mchezo wake. Mtazame hii leo Jean Charles Ahoua amekuwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Achilia mbali maajabu aliyofanya hii leo ya kutoa pasi ya goli na kufunga goli kali na goli bora la raundi ya pili, mtazame kiwango chake. Lakini kama haitoshi, namna ambavyo alikuwa anaichezesha timu. Najua Jean Charles yeye ndio kiungo mchezeshaji, ndiye ambaye anaichezesha timu. Kwa hiyo ubora wake ndio ubora wa Simba katika siku husika. Leo amefanya maajabu makubwa sana, lakini namba zake zinatisha. Jean Charles Ahoua tumefunga mabao 7 mpaka muda huu Simba Sports Club. Yeye peke yake amehusika kwenye mabao 3, kwa maana kufunga bao 1 na kutoa asisti mabao 2. Mungu atupe nini wana Simba? Tumempata kijana ana uwezo wa hali ya juu, na goli alilofunga leo ni goli la MVP. Amewachukua watu 6, akawapunguza, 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 akamwangalia mlinda mlango amekaa hovyo, akaweka kule goli. Kwa hiyo ameimprove pakubwa. Kingine ambacho kimeongezeka kwenye timu yetu hii leo kwenye upande wa ubora ni Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli, hatimaye amefunga. Wow. Ni jambo la kufurahisha kumuona Steven anafunga. Kwa nini? Kwa sababu inamuondolea pressure aliyokuwa nayo. Asikwambie mtu, ushambuliaji ndio nafasi yenye pressure kubwa zaidi kwenye mpira, kwa sababu ni nafasi ambayo mtu ni rahisi kukujaji. Yaani mtu hata kama ajui mpira kwa kiwango gani, Lakini ni rahisi kusema yule mshambuliaji hajui boli kwa sababu wanachokiangalia ni magoli. Sasa kama mshambuliaji hafungi, maana yake ni kwamba anakuwa na mzigo mkubwa na anakuwa na pressure kubwa. Sasa kufunga kwake kuna faida mbili. Faida ya kwanza, inamuondolea yeye pressure aliyokuwa nayo kwamba okay, kumbe ninaweza nikafunga, lakini vile vile inawaondolea pressure mashabiki. Mashabiki wa Simba pamoja na timu kupata mabao matatu, mabao manne, lakini kama mshambuliaji kinara hajafunga hata bao moja, bado anakuwa na kiu ya yeye afunge. Hatimaye amefunga kileo, maana yake na mashabiki vile vile hajafa mtuku. Mashabiki wameondokana na ile pressure. Lakini cha kufurahisha zaidi ni kiwango mwendelezo cha Valentino Mashaka Mashaka. Mechi iliyopita aliingia kafunga, mechi hii ameingia kafunga. Maana yake ni kwamba hii ni silaha ya ushindi ya Mwalimu Fadlu. Wanapokuwa katika bench, Mwalimu Fadlu anazungumza na kijana wake, anamwambia umeona kosa A, umeona kosa B, umeona C, nenda kafanyia kazi. Na angalia anapoingia Valentino hachukui muda mrefu, anaingia na kufunga. Maana yake anakuwa ameshasoma madhaifu mengi ya wapinzani, akiingia ananufaika nayo. Kusema kweli, ushindi huu wa leo umetupa faraja kubwa, kwa sababu tunaiona timu yetu sasa inazidi kuimarika, na timu yetu ni ngeni jamani. Kwa hiyo ni muhimu kupata nafasi ya kuendelea kuimarika. Lakini furaha kubwa ni kumuona Yusuf Kagoma amecheza kileo. Kucheza kwa Kagoma ni ishara kwamba amepona, kwa sababu alikuwa na majeraha, lakini kuwakata ngebe wale wote ambao walikuwa wanahisi ya kwamba Kagoma hachezi kwa sababu ana kesi. Kagoma hana kesi yoyote. Kagoma yuko clean na amepata leseni ya kuitumikia Simba tangu mwezi wa 7. Kwa hiyo kama kuna watu wanahangaika na kesi huko, wanahangaika penye hakuna. Kagoma ni mchezaji halali wa Simba, na kama mchezaji hataki kuchezea timu yenu, hata mkashtaki wapi, kama hamna haki, hamna haki tu. Kagoma ni mali ya Simba, na leo ameingia katikati ya dimba. Baba, umeona alivyokuwa anachukua mali kwa Abdulrazak, anaondosha mashambulizi wewe, na pale ametoka majeruhi, bado hajakaa sawa sawa Kagoma.
Umeona Ahoua ndio yule ambaye ulikuwa unatuambia ama tusubiri tena?
Bado kuwa na subira. Kuwa na subira kaka, fasbiru sabran jamila, kuweni na subira iliyokuwa njema. Ahoua bado kabisa hapa, yaani Ahoua bado yupo pre-season, anashtua shtua tu misuli bado. Ahoua siku akicheza kwenye ubora wake wa 15% na kuhakikishia wapinzani watavunja mechi. Jean Charles Ahoua siku akafunguka akacheza kwa uwezo wake wa 15%, wapinzani watamwambia refa, hawa watu wamezidi, vunja mechi tukapumzike. Ubora aliyokuwa nao Jean Charles Ahoua ni ubora wa hali ya juu sana. Hapa bado anaendelea kuzoea taratibu, anaendelea kuimarika taratibu. Umeona goli alilofunga leo, ana uwezo wa kufunga magoli yale hata mara 20 kwenye mechi tofauti tofauti, sababu ana uwezo. Jean ana uwezo, yani Jean kama gari, ana uwezo wa kukata kona. Kwa hiyo anatoka na mali huku pembeni, ana uwezo wa kukata kona, akampunguza wa kwanza, wa pili, akaenda kama kulia akarudi kushoto, kama anakwenda mbele akarudi nyuma, akampiga mtu tobo. Huo uwezo Jean Charles Ahoua ana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo magoli kama yale atafunga sana msimu huu. Kwa hiyo siku moja nitawaambia sasa Jean Charles Ahoua amefikisha ubora wake wa 20%. Hiyo siku mtaniambia.
Kileleni pa moto sana. Kileleni pa moto sana.
Ya, kwa sasa it's very early kuanza kucount kukaa kileleni, japo tuna furaha lakini ni mapema mno. Muhimu ni kuhakikisha kwamba tunashinda michezo yetu, na safari hii tumedhamiria kutopoteza hata mchezo mmoja, na naamini hatutoshuka pale.
Kuna watu hawajacheza.
Ni bado tunatengeneza timu au ndo gari lishawaka moto?
Mnaniona vizuri? Naona kuna taa imetoka hapa.
Zuberi washa basi.
Huyu aliotoa taa ameridhika tayari.
Twende, imewaka, imeongezeka, yes.
Ameridhika
Unang'aa msemaji.
eh?
Bane. Bane. Mike ya kitenge hiyo.
Tuko hewani.
Hii TV tunaijua mrengo wake.
Ipi?
Hii hapa. Tunaijua mrengo wake. Lakini mwenzetu tunampenda hivyo hivyo. Back vocal yako ya hatari mno. Tumeishia wapi?
Kwa hiyo gari limewaka au
Bado timu inatengenezwa.
Gari bado halijawaka. Ndugu zanguni, lazima tuelezane kweli. Na nyinyi mnajua dada mzuri.
Kutoka kwa Baba Levo.
Baba Levo eh? Baba Levo amechagua watu bwana.
Mtu wa maana.
Sana.
Mtu na nusu.
Gari halijawaka.
usisahau, lakini gari limewaka au halijawaka?
Mimi ni muumini wa ukweli.
Ndio.
Kusema ukweli, timu yetu bado. Lazima tuelezane huo ukweli. Timu yetu bado sana. Timu yetu bado kabisa. Hatujafikia kiwango tunachokikusudia. Hatujafikia ubora tunaotaka. Na kwa ufupi ni kwamba hatujafikia standard ya Simba Sports Club. Najua wengi mtakata hapa hapa tu, lakini ndio ukweli wenyewe. Hatujafikia standard ya Simba Sports Club. Na ndio maana we are working very hard. Tunafanya kazi kubwa kweli kweli kuhakikisha kwamba timu yetu inasimama kwenye ubora wake. Timu yetu bado tunaitengeneza. Tunashinda and we are very happy and very proud kwamba tunashinda, lakini bado hatujakuwa na ile timu katili, hatujakuwa na ile timu tishio, hatujakuwa na ile timu mafia ambayo inaweza ikampelekea mtu utatoa utoi. Unajua ile inaweza ikamfanya mtu ubaya ubwela mchana kweupe. Kwa mfano mtu kama huyu, timu tuliocheza nayo leo, timu ya shule ya sekondari hii kama unaikuta Simba iko sawa sawa.